Tena.
Today I want to speak to somebody that in this valley of dry bones, still there is life.
Leo nataka niongee na mtu ya kwamba katika hii bonde, bonde la mifupa mikavu, bado kuna maisha.
In this valley of dry bones, still there is hope.
Katika hii bonde ya mifupa mikavu bado kuna tumaini.
In this valley of dry bones, still there is glory.
Katika hii bonde ya mifupa mikavu bado kuna utukufu.
It may seem difficult.
Inaweza onekana ni ngumu, inaweza onekana haiwezekani kulingana na macho yako, lakini Mungu anasema bado inawezekana.
It may look impossible according to your eyes. But God is saying, still is possible. He is telling Ezekiel, tell these bones that I, Jehovah God, I am saying there is life.
Anaambia Ezekieli, ambia hizi mifupa ya kwamba mimi Mungu Yehova ninasema kuna maisha.
What am I saying?
Ninasema nini?
God has released the Holy Spirit unto his people that men and women, they will prophesy.
Mungu ameachilia Roho Mtakatifu kwa watu wake, ya kwamba wanaume na wanawake watatoa unabii, wataishi katika jangwa, lakini watatoa unabii kwamba tukiwa katika jangwa, hapa katika jangwa bado kuna utukufu ambaye Mungu ameandaa kwa ajili yenu.
They will live in the wilderness, but they will prophesy that yes, we are in the wilderness, but here in the wilderness, still there is a glory that God has prepared for his people. Yes, in the valley, there may be sickness, but God is still saying there is still hope that those who are sick, they can run to God, and God can still heal them.
Kweli katika inaweza kuwa na ugonjwa, lakini Mungu anasema bado kuna tumaini ya kwamba wale ambao ni wagonjwa wanaweza kimbilia Mungu na Mungu bado anaweza waponya.
And those who are in bondage, they can run to God, and God can still deliver them.
Wale ambao katika bonde wanaweza kimbilia Mungu, Mungu anaweza wakomboa tena.
I have come to tell somebody that do not be afraid, because God is still able.
Nimekuja niambie mtu usiwe na uoga, maana Mungu bado anaweza.
Wherever you are, Jesus has come to give you life, life in abundance.
Mahali popote ulipo, Yesu amekuja akupatie uzima, uzima tele tele.
Wherever you are, Jesus has come to take your dry bone and make it a living being.
Mahali popote ulipo, Yesu amekuja akatoe mifupa yako mikavu na aifanye ile inaishi.
Hallelujah.
Amen.
He has come to revive
Amekuja kuleta ufufio ile ndoa ambaye karibu ianguke.
the marriages that were almost collapsing, where people were seeing bones
Wakawa mahali watu walikuwa wanaona mifupa na watu walikuwa wanasema hizo ndoa haiwezi enda mahali, watafika mwisho.
and people were saying those marriages cannot go anywhere. They will come to an end. God is saying, still there is hope that that dry bone can become alive again.
Lakini Mungu anasema bado kuna tumaini ya kwamba hiyo mifupa mikavu inaweza kuwa na uzima tena.
There is somebody who is saying, maybe I'm sick now.
Kuna mtu anasema sasa ni mgonjwa, na watu wote wanasema na mimi naenda kukufa.
And everybody is saying that I am going to die. God is saying, even in that sickness, still there is hope that healing can be found.
Mungu anasema hata katika hiyo ugonjwa bado kuna tumaini ya kwamba uponyaji utapatikana, ukombozi utapatikana.
Deliverance can be found. Jesus told the disciples, go, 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 go.
Yesu akaambia wanafunzi, enda na uende, enda na ubiri Injili, na ukipata mgonjwa waponye, na wale ambao wamekufa kuhakikisha wamefufua.
Go and preach the gospel. And when you meet the sick, heal them. And those who are dead, make sure they resurrect. I was wondering, how can they do that?
Nilikuwa najiuliza
Where people think that nothing is remaining, God can still bring glory.
mahali watu wanafikiria hakuna kitu imebaki, Mungu anaweza leta tena utukufu.
Can I tell you somebody?
Wacha nikwambie mtu, hata sasa tunapitia hali ngumu katika hii nchi.
Even now, we are going through a tough situation in this country. We are going through tough bones
Tunapitia hali ngumu mahali watu wamepoteza kazi zao, ndoa zimevunjika.
where people have lost their jobs. Marriages have broken. Hallelujah.
Amen.
But still we can command that yes, people have lost jobs.
Lakini bado naamuru, ndiyo watu wamepoteza kazi, lakini nikiamuru yangu nitaipokea yangu.
But if I command mine, I will receive mine. Yes, people are sick and they are dying in the hospital.
Kweli watu ni wagonjwa na wanakufa hospitalini, lakini mimi kama mtoto wa Mungu naye saamuru upepo ambaye aileta ugonjwa aitoe, iache nyumba yangu katika jina la Yesu Kristo.
But I, as a child of God, I can command the wind that brings sickness to leave my house in the name of Jesus Christ of Nazareth. That's why he came out of the grave.
Hiyo ni sababu alitoka kwa kaburi, aliwacha wafu, atuambie ako na uwezo juu ya kifo, juu ya ugonjwa.
He left the dead to show us he has power over death, over sickness. So death and sickness, they are not our masters, but they are our slaves.
Sasa kifo na ugonjwa sio mabwana zetu, ni watumwa wetu.
Ah, hallelujah. Command the wind to come, and those who are in darkness, they shall be saved.
Amuru pepo ikuje, na wale ambao katika giza wataokolewa, na wale ambao Wamefungwa watakombolewa.
And those who are in bondage, they shall be delivered. And those who are in trouble, they shall be rescued.
Wale ambao katika shida watakombolewa.
A dry bone must come back to life again, whether they like it or not.
Mifupa mikavu lazima ipate uzima tena, wapende wasipende.
Ah, hallelujah.
Amen.
What am I saying?
Ninasema nini?
Even the dry bones,
Hata mifupa mikavu wanasikia.
they hear. Ah, hallelujah.
Amen.
I know you are asking how.
Anajua unauliza itakuwaje?
The dry bones, they hear.
Mifupa mikavu wanasikia.
Can I tell you?
Wacha nikwambie, hata lahana zinasikia.
Even curses, they hear. Can I come down a bit?
Wacha nikuje chini kidogo.
Jesus, he woke up in the boat
Yesu akaamuka katika mashua wakati tulikuwa na dhoruba baharini, na wanafunzi walikuwa wanalalamika.
when there was storm in the sea, and the disciples were complaining. And he stood up and he said, "You wind,
Akasimama akasema, wewe upepo,
stand still."
simama imara.
Hallelujah. Amen. The Bible records the wind obeyed his voice.
Amen. Biblia imenakili upepo akatii sauti yake.
Ah, hallelujah.
Amen.
There are things that seems to be non-living things,
Kuna vitu ambaye ni kana kwamba hawaishi, lakini wanasikia.
but they hear. Hallelujah. They hear and they respond.
Wanasikia na wanatii.
Hallelujah.
Amen.
Today, what is the dry bone
Leo ni nini ni mifupa mikavu ambayo unaweza kumbana naye?
that you may be dealing with? Tell it, if it has to live, tell it to live.
Umwambie kama ni lazima atoke, mwambie atoke.
If it has to obey, tell it to obey your voice.
Kama ni lazima atii, mwambie atii sauti yako.
And if it has to pave a way,
Kama ni faa apeane njia, wacha apeane njia.
let it pave the way. Hallelujah.
Amen.
Because they must listen.
Kwa sababu lazima wasikilize.
Ah, hallelujah.
Amen.
If it is a dry bone of curses,
Kama ni mifupa mikavu ya laana, lazima zivunjwe.
they must be broken. Because God has given us authority.
Maana Mungu ametupatia mamlaka, ametupatia amri ya kwamba tutatoa amri na itakuwa hivyo.
He has given us a command that we will command and it shall be so. In fact, the Bible says we will do much more than what Jesus did, because he has filled us with the Holy Ghost.
Biblia inasema tutafanya zaidi zaidi ya yale Yesu alifanya, maana ametujaza na Roho Mtakatifu.
Ah, hallelujah.
Amen.
The dry bones must listen
Mifupa mikavu lazima yasikilize na lazima watii.
and they must obey. What is it that is almost dying in your life?
Ni nini hiyo ambaye inakaribia kukufa maishani mwako?
That was doing well in your life?
Ilikuwa inafanya vyema maishani mwako.
Speak to it.
Ongea na yeye, utabiri,
Prophesy. And it shall come back to life again.
na itakuja, itarejeshwa katika uzima tena.
In this valley of dry bones, Ezekiel was surprised.
Katika hii bonde ya mifupa mikavu. Ezekiel alishangaa, ni kana kwamba Mungu,
And he was like, God, do you mean that these things can come back to life?
unamaanisha hizi vitu za kurejesha tena kwa uzima?
Even you, you will be surprised to see that when you prophesy, when you speak life in those situations you are going through, and you see them responding, you will consider yourself a prophet.
Hata wewe utashangazwa ukiona wakati unatoa unabii, unapozungumza uzima katika hizo hali unapitia na ukaona zinatii, utajua wewe ni nabii mwenyewe.
But we need people who can speak to the bones,
Tunahitaji watu wanaweza ongea na mifupa,
who can say, now I am jobless, but I know I am going to get a good job.
wanaweza sema sasa sina kazi, lakini najua nitapata kazi nzuri.
Somebody who can say, my daughter is sick,
Mtu anaweza sema binti yangu ni mgonjwa, najua haendi kukufa, ataishi tena.
but I know she's not going to die. She is going to live again. Somebody who can stand and say, I know we are going through a tough situation in this country, but I know God is going to bring a breakthrough.
Mtu ambaye anasema na aseme, najua tunapitia hali ngumu katika hii nchi, lakini najua Mungu anaenda kuleta upenyo.
Somebody who can speak to the dry bones.
Mtu ambaye anaongea na mifupa mikavu, najua katika familia yetu tumekuwa tukiishi chini ya laana.
I know that in our family, we have been living in curses. Yes, and that one is true.
Kweli hiyo ni ukweli, lakini sasa ninaigeuza.
But now I am reversing that. Today is the last day that curse is going to take charge of our family.
Leo ni siku ya mwisho ya kwamba laana inaenda kushughulikia familia yetu.
I am breaking off and I'm declaring from today, my family is blessed in Jesus'
Ninavunja na inatangaza kuanzia leo,